Haleluya, mtu wa Mungu. Nimeandika pointi hii ya kusema kwamba hakuna maisha ambayo, yani hakuna maisha ambayo ni mazuri, hakuna maisha au hakuna mfumo wa maisha ambao mwanadamu unasema ni mzuri, ulio nje na ibada, ulio nje na kumcha Mungu, ulio nje na kufanya ibada, ulio nje na kuomba. Mfumo huo ni kweli unaweza ukawa unaishi mpaka sasa, haufanyi ibada, haumchi Mungu, ila una muda mwingi wa kujisikia vibaya, na lakini una muda mwingi wa moyo kushituka, wa ufahamu wako kushituka, mwili wako kushituka, kuwa na mashaka. Una muda mwingi wa kuwa na mashaka. Ndio maana hata unaona kabisa kwamba hata kesho, kuna wakati mwingine unawaza kabisa kwamba kesho hautaiona jua la kesho hautaliona, kwa sababu ya kuwa katika mfumo ambao hukutakiwa kuwa nao, kwa sababu ya kuwa na mfumo ambao hukutakiwa kuwa nao. Namba moja ni mfumo ambao nimeandika, namba moja ni mfumo ambao wa kuto kumcha Mungu au wa kuishi kipagani, na huku ukisema kwamba Mungu, yote ni maisha au tulikuja duniani tuje kuishi. Mimi nataka nikwambie Mungu kabisa kumuumba mwanadamu duniani, aje duniani, aje afunue uhalisia wa yeye kumleta duniani, yaani aje aoneshe umaana wa kwamba Mungu aliyeniumba, yaani mwanadamu aoneshe umaana wa Mungu aliyemuumba, umaana wa Mungu aliyemuumba, na Mungu aheshimike sana duniani akiwa hapa hapa duniani, sio aende kumuonesha juu, amuoneshe hapa, amuoneshe hapa, amuoneshe hapa duniani, akiwa hapa duniani, na kuonyesha kwamba Mungu aliyemuumba ndiyo kimbilio la kweli. Basi mtu huyo anatakiwa apatikane sana kanisani, apatikane sana mahali pa ibada, apatikane sana mahali penye hema, mahali pa kumtafuta Mungu, kwa akiomba na kufanya ibada za muda mwingi, akipata maarifa kuhusu uelekeo wa Mungu, namna ya kumwabudu Mungu, namna ya kuomba na kupona kabisa magonjwa. Ndipo mtu huyo azimdhihirishe Mungu, amdhihirishe Mungu kwa shuhuda zake, kwa shuhuda zake. Mimi nayeongea hapa ni moja wa watu ambao nimeishi maisha hapo nyuma, ni maisha ambayo yana majuto sana, ni maisha ambayo yalikuwa na majuto sana, ni maisha ambayo yalinusurika kufa, na nilidhani kwamba hakuna maisha, hakuna mbadala wa maisha wa haya niliyokuwa nayaishi. Yaani hakuna mbadala wa maisha ambayo yale niliyokuwa naishi, kwa sababu ni moja ya kiumbe ambaye niliishi kwa hovyo, niliishi kwa hovyo, niliishi kwa hovyo, niliisha jikatia tamaa kwamba mwanadamu anaweza kawa na maisha mazuri nje na yale ambayo niliyokuwa naishi, kwa sababu mimi ni moja ya watu ambao, yani ni moja ya watu ambao wameishi maisha ambayo ya kujifia, yani kuona kwamba yani mimi nishakufa tu, nishakufa tu, nishakufa, kwa sababu nimepitia kwenye vitu kadha wa kadha, kwenye mazingira, nimekaa kwenye mazingira kadha wa kadha ya vijana kadha wa kadha, ya makundi kadha wa kadha, na nimejifunza vitu vichafu mle, ndivyo vilivyoweza kuharibu maisha yangu ya nyuma, ndivyo vilivyoweza kuharibu ufahamu wangu wa nyuma, ndivyo vilivyoweza kuharibu mwili na uso na sura na moyo na akili na ufahamu, mpaka nikajiishi kabisa kwamba kila mwanadamu mnayemuona basi kuishi kwake ili aishi vizuri, nilizani kwamba lazima afanye uovu ndio maisha mazuri. Yaani maisha mazuri nilizaniaga kwamba mtu akifanya uovu ndio maisha mazuri. Kumbe kuna mbadala wa maisha, kumbe kuna mbadala wa kuishi vizuri, wa kubadilisha mfumo wa kuishi. Huo mfumo ni mfumo wa ibada, ni mfumo wa kumwabudu Mungu, ni mfumo wa kumcha Mungu sana, wa kupatikana sana kanisani, wa kufanya sana ibada, wa kufanya sana ibada. Nikwambie kabisa, mwanadamu mfumo unaoishi, mwanadamu mfumo unaoishi, mfumo unaoishi, badilisha, badilisha, badilisha. Yaani usishangae tu vijana kuondoka wadogo wadogo, kuondoka tu wadogo wadogo, wanaondoka tu, usishangae, usishangae. Wewe Wanasema Waswahili kwamba unapoona mwenzio ananyolewa basi za kwako tia maji. Yaani unapoona mwingine anaangamia kwa vifo vya aibu, basi wewe shituka, shituka, tafuta mbadala wa wewe kuishi vizuri, kuwa mzima sana na kuja kufa kiume, kuja kufa kiheshima, kuja kufa ukiwa kaburi lako linaendelea kumtukuza Mungu. Yaani unakufa kaburi lako bado unasema yule alikuwa ni Mungu. Maisha aliyokuwa anaishi mtu yule alikuwa ni Mungu. Maisha aliyokuwa anaishi mtu yule basi yalikuwa ya kimungu. Yalikuwa ni maisha, yalikuwa ni mtu ambaye aliacha historia. Mimi nikwambie, mwanadamu bila ibada, bila Mungu, utaona kila kitu unachokifanya duniani ni sahihi. Bila ibada utaona kila kitu au kila njia unayoipita utahisi ni sahihi. Yaani ndo mfumo wa mwanadamu kuishi. Mimi nikwambie, nina muda mwingi siumwi na nina muda mwingi, nina miezi mingi siumwi, ila naishi kwenye mfumo wa ibada, naishi kwenye mfumo wa kuomba, wa kupatikana sana kanisani, mahali pa ibada, na nimejifunza, najifunza na bado naendelea kujifunza. Na nasema kwamba nitaendelea kumcha Mungu mpaka Yesu kurudi, mpaka Yesu kuja. Yesu atanikutaga bado naendelea kumwabudu, kumwabudu, kumwabudu na kufanya wengine wamuone Mungu, wamuone Mungu kupitia maisha yangu. Kwa sababu mimi sipendi kuongea sana, ila naongea ushuhuda, naongea ushuhuda kwa sababu mimi nilikuwa naumwa kichwa, nilikuwa naumwa mwili tu naumwa tu, magonjwa, vidonda vya tumbo, yani tabia chafu za kuwaza uchafu fulani na kwenda kuufanya. Yani ilikuwa ni, yani mimi nimeumwa ugonjwa kwa sababu mimi nafahamu hata umalaya, hata tamaa za kwenda kutamani wanawake, hata kukaa na makundi, kukaa na makundi ile nayo ni ugonjwa, kwa sababu kutibika ugonjwa sio lazima mtu aende umkute hospitalini au umkute na kunywa vidonge. Yaani hata mlevi yule nayo ni ugonjwa, yule nao ni ugonjwa, ila tu ni ugonjwa wa staili nyingine, yani ni ugonjwa wa mfumo mwingine, yani ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Hata mvuta bangi ni mvuta bangi ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, kwa sababu mimi nafahamu kwamba mvuta bangi, mtu aliyeanza kuvuta bangi hakuanza tu anaanza kuvuta bangi, anaanza kuvuta bangi nyingi anavuta, hapana, ila tu kadri anavyokaa na mtu mvuta bangi, na yeye anaona anatamani kuanza kuvuta bangi, anatamani kuanza kuvuta sigara, kwa sababu ile harufu zile ni kama ugonjwa fulani unaoambukiza kwa kunusa, kwa kunusa kwa muda mrefu, au kwa kukaa mazingira ya mali uliopo ugonjwa kwa muda mrefu. Ndio maana mtu huyo hata kama alikuwa hapendelei, ila ataanza kupendelea kwa sababu yuko jirani na hicho kitu. Sasa mimi nikwambie, tulikufa, sisi tulikufa, yani tulikufa tu. Nilikufa mimi maisha yangu, kuishi kwangu. Sikudhani kama nitakuwa na maisha haya. Sioni kama nitakuwa na maisha haya. Mimi nafanya sana ibada. Nafanya sana ibada na nategemea kwamba nizidi kubadilika sana, nizidi kubadilika sana na niwe picha tu ya wengine kuona maisha yangu, namna ninavyoishi, namna ninavyofanya ibada, namna ninavyofanya kazi, kwa sababu sifanyi sana ibada yani peke yake. Yani mimi nikaa nakaa sana kanisani. Nakaa na muda wa kazi nafanya kazi, muda uliobaki basi nakimbilia imani mwa Bwana, naendelea kumwabudu, naendelea kumcha Mungu, naendelea kumwabudu, naendelea kumcha Mungu. Ndio aliyenifanya niwe na uzima huu, ndio aliyenifanya niwe na uzima huu. Ndio maana ukisoma Yohana sura ya 5 mstari Yohana sura ya 5 mstari wa 24 anasema mimi ni uzima. Yani yeye ni uzima. Yeye alileta uzima duniani. Yani alileta uzima duniani, sio tutauona mbinguni. Uzima upo hapa hapa duniani. Tutauona na tutauona, tunauona huo uzima. Utaingia kwenye miili yetu, tutakuwa na uzima wa milele. Wa milele, sio baada ya kufa. Hapa duniani, hapa duniani chini ya jua, ukiwa hapa, ukiendelea na Mungu kabisa na maombi yasiyopungua masaa mawili, basi wewe utakuwa ni kiumbe ambaye kuumwa ni vigumu sana, ni vigumu sana, ni vigumu sana, ni vigumu sana, ni vigumu sana. Hata Kula vyakula ambavyo zamani ulikuwa huli. Yaani utajikuta unaanza kula, utajikuta na nyanya chungu ulikuwa huli, utajikuta unaanza kula. Bamia ulikuwa huli, utajikuta unaanza kuja, unajikuta unaanza kula vyakula ambavyo zamani uliona yani vilikuwa ni kama vinakuasili. Bali basi kadri utakavyozidi kumcha Mungu na kufanya ibada na kufanya sana maombi, utajikuta hivyo vyakula unakula na unakunywa vizuri na unakula vizuri na unalala vizuri safi, ukiwa ukiendelea na Mungu huyo, kwa sababu Mungu mwenyewe, Mungu aliyekuumba mwanadamu, Mungu aliyekuumba ukawepo hapa, yeye anasema hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana kwake, hakuna lisilowezekana. Ila mwanadamu umejikatia tamaa, umejikatia tamaa. Lakini nakwambia usijikatie tamaa, usijikatie tamaa mapema mno, mapema mno, mapema mno. Mche Mungu mkiwa bado vijana, kwa sababu msije mkajutia uzeeni wenu. Msije mkajutia mkiwa wazee uzeeni wenu. Nikutakie neema ya Kristo iwe pamoja nawe, na kwa usikilizaji huu natamani sana kufanya roho yako ione haijapotea, yani kufanya maisha yako, yani natamani nifanye maisha, nifanye tu maisha yako kuwa haujapotea, haujapotea kuwepo duniani. Wewe hujapotea. Kama bado unaishi, basi ujue unaweza kuwa hivi. Nayo naongea haya, sio naongea nikiwa napiga, nikiwa nataka tupotezeane muda. Hapana, yanawezekana. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.